Yes, mtazamaji wetu wa BeaTV, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine, wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile updates au zile habari ambazo zinazidi kujiri na kushika kasi katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni masuala mazima ya kimichezo kuelekea dirisha kubwa la usajili. Timu zetu za hapa Tanzania sasa, timu kubwa Yanga na Simba zimejipanga vipi kuelekea dirisha kubwa la usajili? Simba ipo moto kwelikweli kuhakikisha inatafuta wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha inatafuta wachezaji ambao ni wazuri ili waje kulikava au kukava zile nafasi ambazo zina mapungufu kuelekea msimu ujao, msimu wa 2025-26, kutokana na kikosi cha mnyama Simba kuwa na kiwango bora kweli kweli. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusioni kwamba usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza na makengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Mnyama Simba yupo kasi kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji walio wazuri, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, wachezaji ambao wana kiwango kizuri kweli kweli kuelekea msimu ujao wa 2025 na 26. Taarifa kubwa zaidi ni kwamba taarifa kutoka Afrika Kusini kwamba zinaeleza klabu ya Simba Sport Club ipo katika mazungumzo ya kumpata kiungo mshambuliaji wa Karim Kimvuidi ambaye ni raia wa DRC ya Congo. Klabu ya Simba inapambana kweli kweli kuhakikisha inapata saini ya kiungo mshambuliaji huyo wa Orlando Pirates ambaye anaitwa Karim Kimvuidi ambaye ni raia wa DRC ya Congo mwenye umri wa miaka 22. Nyota sasa mpaka hivi sasa Simba imeshaanza mazungumzo na Orlando Pirates ili kupata huduma ya mchezaji huyo hatari kwelikweli kuelekea dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu ujao, msimu mpya kwelikweli wa 2025 na 26. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 22 na ana uwezo pia wa kucheza winga wa kulia lakini pia uwe kushoto, hivyo kuwavutia viongozi wa kikosi hicho tangu akikipiga katika kikosi cha Maritzburg United ya Afrika ya Kusini na DC Motema Mapembe ambaye inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo. Simba sio mara ya kwanza kutangaza kumsajili mchezaji huyo, bali kwenye dirisha dogo la usajili walikuwa wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanapata saini yake, bali mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa kweli kweli kutokana na mchezaji huyo kuwa na mkataba wa mwaka mmoja akiwa na kikosi hicho cha Orlando Pirates. Orlando Pirates ambayo imekuwa na kiwango kizuri, ambayo imekuwa na kiwango bora kweli kweli msimu huu wa 2024-25 akikiwasha kweli kweli, na timu hiyo inashiriki kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo mnyama Simba anapambana kweli kweli kuhakikisha ananasa huduma ya mchezaji huyo kuelekea dirisha kubwa la usajili. Viongozi wa Simba wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanapata saini ya nyota huyo ambaye amekuwa na kiwango kizuri, ambaye amekuwa na kiwango bora licha ya kutokupata namba kwenye kikosi cha Orlando Pirates. So ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitaenda kutokea baada ya Simba kuwekeza nguvu kubwa kuelekea kuhakikisha inanasa huduma ya mwamba huyo ambaye anaitwa Karim Kimvuidi ambaye ana umri wa miaka 25 ambaye anakipiga katika kikosi cha Orlando Pirates, raia wa DRC ya Congo. Moja ya vilabu ambavyo aliwahi kupita mashine hiyo au mwamba huyo ni Motema Pembe ambaye anashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo, lakini pia Maritzburg United ya Afrika ya Kusini na hivi sasa ni Orlando Pirates. Asilimia ni 80 juu ya mwamba huyo kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club, kwa sababu klabu ya uongozi wa Orlando Pirates upo tayari kumwachia mwamba huyo kama ofa kubwa itawekwa mezani. Timu hiyo ipo tayari kumwachia mwamba huyo Karim Kimvuidi, na Simba ipo kasi kweli kweli kuhakikisha inamalizana na uongozi wa Orlando Pirates ili mwamba huyo aweze kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kuelekea msimu ujao 2025-26 kutokana na ubora wake mkubwa, kutokana na kiwango chake kikubwa ambacho amekuwa nacho akiwa na kikosi cha Maritzburg ambaye ya Afrika Kusini, lakini pia na Orlando Pirates. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mwamba huyo apati nafasi mara kwa mara katika kikosi cha Orlando Pirates, hivyo ni kama nafasi au inaipa mwanya Simba kuhakikisha inapata saini yake, inapata huduma yake kuelekea msimu ujao wa 2025 na 26. Mwamba huyo anaweza kucheza kama namba 9, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kushoto au winga wa kushoto, lakini pia winga wa kulia, kutokana na ubora wake, kutokana na umahiri wake mkubwa ambao amekuwa nao kutokana na kiwango chake kikubwa ambacho amekuwa nacho. Sio Simba tu ambayo inamuinda mwamba huyo, bali na vilabu vingine vingi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania nao wanamhitaji kweli kweli, au nao wanamuinda kweli kweli. Na Young Africans nao kipindi cha nyuma walikuwa wanaonyesha nia ya kuhitaji huduma yake. Hii ni BeaTV, ni kusia ni kwamba usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe. Hii ni BeaTV, bye bye.